Wakulima katika vijiji vya Nthongoni, Kamasabi na Kamalenge katika eneo bunge la Tharaka Nithi, kaunti hiyo ya Tharaka Nithi, wanaendelea kukadiria hasara kubwa kufuatia uvamizi wa ndovu kutoka mbuga ya wanyamapori ya Meru. Kando na kuharibu mimea, ndovu hao wamehatarisha pakubwa maisha ya wakazi. Aidha, wakazi wanahofia kutembea usiku kutokana na hatari ya kuvamiwa na ndovu. Wakulima wameitaka shirika la wanyamapori kuwajibika na kuhakikisha kwamba ndovu hao hawaingii kwenye maeneo ya makazi yao.
Wakulima wengi kutoka eneo la Tharaka Kaskazini wanaendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na uvamizi wa wanyamapori kutoka mbuga ya wanyama ya Meru. Wameomba viongozi kuweza kuwajibika, kwani kila msimu wa mvua wanapopanda wageni wao kwa kila siku huwa ni ndovu hawa.
Hali ya shamba sasa ni mbaya kwa sababu ilikuja usiku, asubuhi ile sakura yote tulikuwa tunalima iling'oa yote ikiwa inakula na kukanyanga tu. Sasa hali ni mbaya.
Wanaingia mpaka kwa nyumba ya watu. Usiku hatuwezi tukatoka nje. Ukitoka nje unaikuta ikiwa imesimama hapo inakungojea. Sasa tutafanya nini? Tumelia siku mingi, tumelia siku mingi, tumewaita, tumewaita lakini hawaitiki.
Sisi tunasumbua ni ndovu miaka mingi sana. Ndovu hiyo nakuja mwanga ngine nalima ndengo yangu na mimi ni mzee. Hawezi kutafuta pesa bahali ingine, ninatafuta hapa wa shamba langu. Ngiuza mbuzi yangu moja, ngipima wangine malime, ndovu nakuja usiku nalima kabisa. Sasa chakula hakuna, kila siku tukilima ndovu nakuja nalima usiku.
Hata nyumbani usiku hatutoki. Haya ndogo unaenda kwa karai, haya kubwa unaenda kwa ndoo, alafu unafunika, unaenda kumwaga asubuhi. Sababu ya ndovu, ukitoka unamkuta hapo nje. Kwa hivyo gavana aambiwe hivi, tunataka watusaidie, senator hivyo, MCA hivyo, waambiwe we will not suffer because of wild animal.
Sio ndovu pekee, hata wanyama wengine. Kama mama mwingine hapa alipigwa na buffalo, akasumbuka akasumbuka, akapelekwa hospitali, sijui wakaambiwa ndiko na shinda. Sasa akakaa hivyo. Sasa akipigwa mwingine, kama ni hao ndovu, akipigwa mwingine, si ni sisi tutasumbuka? Tukisumbuka hivyo, vyakula ni shinda, hata mvua iko na shinda. Tutaelekea wapi sisi watu wa Nthongoni, watu wa area ya Gatorotwa, sote tunasumbuka. Sasa tunaulizia wasimamizi wetu watusaidie, tunasumbuka sana.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni Nelson Mboso.